اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani fillahi, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ya mashara al-ikhwa, enyi wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Mtume Muhammadin kokote pale mlipo, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kokote pale mlipo, amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe nanyi. Ama liyaumu, ama siku ya leo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, tupo katika mada yetu vitimbi vya majini. Tulikuja tukaeleza majina ya majini na bado yanaendelea, tutakuja kueleza majina mengine katika mwendelezo wetu. Alhamdulillah wal minna, kwamba tulieleza kuanzia namba 1, namba 2 na tulieleza mpaka ikafikia hatua tukafahamu kwamba shetani si malaika, shetani wala si kiumbe kama binadamu, bali shetani anatokana na jini. Tukapata faida zake na tukaelewa, alhamdulillahi rabbil alamina. Tulianzia namba 1 mpaka namba 6. Leo tunaendelea na vipindi vyetu kama kawaida. Sasa ama liyaumu, ama siku ya leo, katika kipindi kilichopita tulimuelezea Maimun Tayara, jini huyu, jini mkorofi sana. Tukaeleza kwa muktasari wake na tukaeleza jini huyu namna gani anavyokuwa ni mkorofi kwa wanadamu na namna anavyowashughulisha sana wanadamu na anavyosumbua kutoka katika mwili wa mwanadamu. Sasa leo tutakuja kueleza ukijikuta una dalili hizo, je, basi ujijue kwamba wewe una jini huyu Maimun Tayara. Jini huyu kama tulivyokwisha kusema, yeye huwa hakai katika mwili wa mwanadamu mara nyingi. Anakuja kuleta madhara, akishakuachia madhara yeye anakwenda zake. Sasa jini huyu anakupa madhara, anaondoka zake. Jini huyu tumesema ana uwezo wa kukulimonti wewe kama vile limonti inavyo control TV, kama vile limonti inavyo control kitu chochote kile. Wapenzi watukufu, tumesema kwamba dalili za jini huyu huwa, kwanza jini huyu hakai katika mwili. Tunazieleza dalili zake. Jini huyu katika dalili ya pili anakuwa ni mwenye kuhamahama. Yani anahama. Yani leo unaweza ukasikia unaumwa miguu, kesho maradhi ya miguu hayapo, unasikia maradhi ya kichwa, kesho kutwa unasikia maradhi ya kichwa hayapo, unasikia maradhi ya tumbo. Kesho yani wewe hata ukienda kwa tabibu anashindwa yule tabibu, yani akueleze vipi yani maumivu yake na namna yanavyouma maumivu yake hayahadithiki. Yani akikuhadithia kwamba wewe unaumaumaje hayo maumivu yako, yani mimi ninasikia, utasikia mgonjwa anakuambia nasikia kwamba yani kama anakutolea mfano, lakini yale maumivu akikuhadithia huwezi kujua ni maumivu yao yanauma vipi. Hii ni dalili ya pili kwamba Maimun Tayara ni jini ambaye anakuwa ni mwenye kuhama hama. Sasa ukiona kwamba maradhi yako yana mtindo ya kuhama, leo unajisikia kichwa, kesho mara tumbo, mara kesho kutwa miguu, mara kesho kutwa ganzi, yani maradhi yako hayaeleweki, basi jifahamu kwamba wewe una jini huyu Maimun Tayara ameshakupata. Nafanya taratibu, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, basi fanya utaratibu wa tiba, lakini tiba jitahidi kutafuta watu waliokuwa sahihi, kwa sababu baadhi si wote ya matabibu wao wenyewe ni chachu ya kukuongezea wewe matatizo. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anatumia tiba ambayo ina musharaka baina shaitan, kati ya shetani na yeye mwenyewe tabibu, wanashirikiana kumtibu mwanadamu. Kesi ya nyani huwezi kuipeleka kwa nyani, taamuliwa kinyani nyani tu.
Kesi ya kenge huwezi kuipeleka kwa kenge, itaamuliwa kikenge kenge tu. Na kesi ya ng'ombe huwezi kuipeleka kwa ng'ombe. Sawa. Na nikizungumza hivi ninamaanisha nini? Mganga anatumia mashetani ya kijini, alafu wewe unakwenda kutibiwa kwa mganga huyo huyo, wewe mwenyewe una matatizo ya mashetani ya kijini. Sasa jiulize, je, patakuwa na tiba hapo? Hapo zaidi ya kuongeza mashaka tu. Tafuta mtu sahihi. Tumesema dalili ya pili, anakuwa na maradhi ya kuhama. Ukijikuta maradhi yako anahama, leo mgongoni, mara utasikia mara kichwa, mara sikio la uma, kesho sikio limeacha, kesho mara kifua kimekaza, kifua kesho kutwa kimeacha, mara leo mbavu, mbavu leo imeacha. Fahamu wewe una jini huyu, jini Maimun Tayara. Dalili ya tatu, hii ni dalili ya pili. Anasema jini huyu anakuwa na nguvu sana, ni jini mwenye nguvu hatari. Subhanallah. Sometimes unaweza kukuta kibinti cha miaka 14, 13, au unaweza kukuta binti au mgonjwa yoyote. Anatolea mfano wa binti kwanza. Yaani binti mdogo unajikuta ni wanamume wanne wenye nguvu zenu, anawashindeni katika kumfanyia dua, anafanya vurugu mzito. Hata kama si katika kumfanyia dua, hata nyumbani anaweza watu wanne msimshike, nafikia hatua mnamfunga kamba, mnachukua kamba mnamfunga, kutokana nguvu mmeishiwa ya kumdhibiti. Basi fahamuni, hampambani na huyu binti, mnapambana na jini, na jini nyeni huyu ambaye anaitwa Maimun Tayara. Utasikia mgonjwa ana nguvu hata ya kutembea, kazidiwa, yupo kitandani. Subhanallah, yani mgonjwa yupo kitandani, kazidiwa kweli kweli. Lakini cha ajabu, mkishaanza kumchukua mgonjwa huyu akapelekwa katika dua, basi anakuwa na nguvu. Nyinyi watu watano hamumshiki, mpaka mnajiuliza, huyu jana hata kushika kikombe cha uji ilikuwa ni shida, kwenda msalani ilikuwa ni shida, anashikilia ukuta, kutoka nje kutembea watu watatu ilikuwa ni shida, leo watu wanne hatumshiki. Basi fahamuni kwamba huyu tayari ameshapatwa na huyo jini Maimun Tayara. Ndugu mtazamaji, hatuelezi haya, tunaeleza ili mjue jini huyu anatakiwa atibiwe kwa namna gani. Dalili ya nne, jini huyu mwili unakuwa unawasha. Yaani mwili, ukikuta mwili unawasha mwili mzima, basi jifahamu kwamba wewe umepatwa na jini huyu Maimun Tayara. Basi jijue na jifahamu, fanya haraka sana kwa ajili ya kwenda kufanyiwa tiba, ujue kwamba tayari ushapatwa na jini Maimun Tayara. Utakuta mtu ikifika saa 6 ya usiku mwili unaanza kuwasha. Mwingine akitumia zile dawa zile mwili unawasha. Lengo na makusudio akatishwe tamaa ili asitumie tena dawa hizo, ndipo yeye anapopata wasaa na fursa kwa ajili ya kuendeleza uadui wake jini huyu. Na jini huyu mara nyingi sana hutumika hata na wachawi katika kupeleka mashambulizi kwa wagonjwa. Naam, wachawi wanamtumia sana kupeleka mashambulizi. Dalili ni nyingi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Tumepata dalili nne. Ukizikuta una dalili hizo, basi fahamu wewe kuwa una jini huyu Maimun Tayara. Fanya taratibu, fanya bidii, fanya juhudi ya kwenda kusomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kumalizia dalili zingine katika kipindi kijacho. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, mtu anaweza kusema mbona Maalim Shabani vipindi wavifanya vifupi sana? Sio vifupi sana, ni kipindi kikiwa kikubwa sana hata utaratibu, hata kukipandisha kinakuwa ni shida. Ndio maana tunafanya kutokana na nguvu zetu pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoturuzuku, mtustahimilie na mtuvumilie, tunaenda vifupi vifupi, lakini insha Allahu Ta'ala tutafika tu safari yetu biidhnillahi alkarim. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi na kutakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri.